Mheshimiwa Zakaria.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mji mkongwe wa Mbulu ni mji wa zamani, umekumbwa na tatizo kubwa la maji hivi karibuni. Lakini tatizo hili la miradi ya maji kusuasua katika utekelezaji imekumba halmashauri ya mji wa Mbulu. Katika halmashauri ya mji wa Mbulu, serikali mwaka huu ilitenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa maji Mbulu mjini. Mradi huu hadi sasa fedha utaratibu umeshafanyika wa tenda kwa kupitia mamlaka ya maji mji wa Babati, lakini hakuna hatua iliyofikiwa, imebaki mwezi mmoja. Kadhalika waziri mwenye dhamana, naibu waziri mwenye dhamana alifika Mbulu akafanya ziara. Mradi wa maji ulio katika kijiji cha Moringa Daudi una takriban miaka 4. Hadi sasa mradi huu umeshindikana kukamilika na mkandarasi alimdanganya naibu waziri alipotembelea site. Je, ni hatua gani ichukuliwe kwa mkandarasi wa namna hii ambaye amemdanganya waziri hadi leo ni miezi 4 hajakamilisha mradi huu ambapo aliahidi mbele ya naibu waziri wetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba nijibu swali moja. Mheshimiwa Mbunge, taratibu za mkataba zinashughulikiwa kwa masharti yaliyoko ndani ya mkataba. Kwa hiyo naomba tuwasiliane mimi na wewe ili tuone huyu mkandarasi ni wapi ambapo ameteleza, tuweze kushauri, na kwa sababu mkataba huo umesainiwa na halmashauri yako, Wizara ya Maji na Umwagiliaji iko tayari kushirikiana na halmashauri kuhakikisha kwamba tunashauriana ili kumfanya mkandarasi aweze kutekeleza miradi.
Mheshimiwa Nape Nnauye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa tatizo la kutokamilika kwa miradi ya maji kwa mikoa ya Lindi na Mtwara linaonekana kuwa sugu, na moja ya chanzo chake ni wakandarasi kutokaa site. Na mfano mzuri, naibu waziri anajua, ni miradi ya maji ya jimbo langu maeneo ya Ingawali, Linoha, Nyangamara na Mangale na maeneo mengine. Tatizo kubwa ni kwamba hawa wakandarasi hawakai site, wanakwenda mnapokwenda kufanya ziara. Msipoenda na wao wanarudi Dar es Salaam, ndio maana miradi hii haikamiliki. Sasa ni hatua gani mnachukua ambazo zitasaidia hawa wakandarasi wakae site ili miradi ikamilike kwa wakati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Nilitembelea kwenye jimbo lake na huo mradi mkubwa niliutembelea, na siku nilipokuwepo pale ni kweli mkandarasi alikuwepo, lakini kama kuna hilo tatizo la mkandarasi kutokukaa kwenye eneo la kazi yake, na mkataba tunao na vifungu vya mkataba Mheshimiwa mbunge viko ndani ya mkataba. Wasiwasi yangu kwamba wale wanaosimamia mkataba hawachukui hatua za kimkataba. Lakini niseme tu kwamba Mheshimiwa mbunge, baada ya bunge nitawasiliana na wewe ili tumpigie mkurugenzi simu tumuulize kama hilo linatokea, na mimi vifungu navijua kwa sababu nimesimamia mkataba, tumuelekeze kitu cha kufanya.
Maji yametosha. Tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Haji Khatib Kai, mbunge wa Micheweni, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 168 lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani napenda kujibu swali la Mheshimiwa Haji Hatibu Kai, mbunge wa Micheweni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na mipango wa kupeleka huduma za boti kwa ajili ya polisi na maji ili kuzuia kudhibiti ajali kwa awamu katika mikoa yote na wilaya ambazo hazijapata huduma pale uwezo wa kibajeti utakapoimarika. Aidha, muda huu ambapo serikali inaendelea kutafuta fedha ili huduma hizo zote kupatikana, Huduma hiyo ya polisi wanamaji itatolewa na vituo vya wanamaji waliopo karibu kwa kufanya doria kwenye maeneo husika.
Mheshimiwa Haji Khatib Kai, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Baada ya majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumejengeka dhana ya askari wa KMKM kule Zanzibar kujiona wao peke yao ndio wenye haki ya kufanya doria baharini, jambo ambalo hupelekea askari hawa ambao ni askari marine ambao wamepata mafunzo maalum kujiona kama wametelekezwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, utakubaliana na mimi kwamba sasa ni wakati muafaka wa askari polisi marine Pemba kupata boti ili waweze kufanya doria ya haraka ambayo iweze kuokoa usalama kwa Pemba, lakini hasa kwa Tanzania kwa ujumla. Swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa jimbo langu la Micheweni, raia wema na raia wenye kupenda amani idumu nchi hii, wamewahi kushika boti za Kisomali zaidi ya mara mbili, na boti hizi zinapofanyiwa upekuzi zimegundulika na maganda ya risasi. Mheshimiwa Naibu Waziri, je, kwa kuwa askari polisi, askari Marine Pemba wanasema kila mwezi hutolewa mafuta lita 500 kwa ajili ya doria ya baharini, je, utakubaliana na mimi sasa kwamba ni vyema polisi Marine Pemba kuwa na boti ya doria ili kuweza kuimarisha ulinzi wa baharini, lakini pia kuweza kunusuru usalama wa nchi na raia?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Haji Hatibu Kai, mbunge wa Micheweni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana naye Mheshimiwa mbunge juu umuhimu wa Polisi Marine Pemba Micheweni kuwa na boti yake. Na ndio maana katika jibu langu la msingi nilizungumza kwamba azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba wilaya zote ambazo zinapaswa kuwa na boti polisi wanapatiwa kadri hali ya kibajeti itakavyoruhusu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimthibitishie kwamba hiyo ndio azma ya serikali na pale ambapo bajeti itakapokuwa inaruhusu tutafanya hivyo. Kuhusiana na askari ya KMKM, jeshi la polisi kutokana na kutokuwa na vifaa vya kutosha ikiwemo uchache wa boti zilizopo katika maeneo mbalimbali nchini, hufanya kazi kwa mashirikiano na vyombo vingine vya usalama nchini ikiwemo kikosi vya KMKM. Kwa hiyo niseme Mheshimiwa mbunge ana bahati kwamba katika wilaya yake jua kwamba jeshi la polisi limekosa boti kwa wakati huu, lakini zipo boti za KMKM ambazo zinasaidiana na jeshi la polisi kufanya kazi kwa pamoja kusimamia ulinzi katika maeneo bahari.
Mheshimiwa Dr. Suleiman na Mheshimiwa Kamia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ajali za baharini zimekuwa nyingi sana siku hizi na kadhalika majanga ya baharini, yani disasters. Naiuliza serikali, je, imejipangaje? Serikali imejipangaje kwa kujenga vituo karibu na bahari na pia kutumia science ya kileo, yaani kutumia kama drones ili kuweza kubaini haraka sehemu zilizofikwa na mabalaa na kuweza kutoa huduma ya mwanzo haraka sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimthibitishie pia Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatambua umuhimu wa kuimarisha usalama katika maeneo ya bahari hasa pale ajali zinapotokea. Na ndio maana kwa kulitambua hilo serikali imeamua kuunda kikosi kazi cha Coast Guard ambapo jeshi la polisi Ni taasisi mojawapo ambayo imo katika kikosi hicho. Kwa pamoja na mambo mengine, kikosi hicho kinaangalia masuala yote yanayohusu uokoaji pale majanga yanapotokezea, ikiwemo upatikanaji wa vifaa vya kisasa kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amezungumza.
Mheshimiwa Kamia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeomba niulize swali kwenye swali namba 169 kuhusu magereza ya Kondoa, samahani.
Mheshimiwa mwisho kule.
Dau.
Mheshimiwa Dau.
Yeah. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuwa wilaya ya Mafia imezungukwa na bahari na hakuna polisi marini na kuna matishio ya maharamia wa Kisomali. Je, ni lini sasa serikali itafikiria uwezekano wa kuleta doria ya polisi marini katika kisiwa cha Mafia? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Mafia kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli Mafia ni katika maeneo ambayo tumewekea kipaumbele katika kuimarisha usalama katika maeneo ya bahari. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunalitambua hilo, na pale ambapo hali ya bajeti itakaporuhusu tutalifanyia kazi.
Tunaendelea na mambo ya ndani. Mheshimiwa Zainab Nuhu Mwamwindi, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali langu namba 169. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Iringa, naomba sasa swali langu namba 169 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Nuhu Mwamwindi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli yalikuwepo malalamiko ya wananchi kupata usumbufu wa kuingia na kutoka hospitali ya mkoa wa Iringa, ambapo barabara ya kuingia inapita mbele ya lango la gereza la Iringa. Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Iringa katika kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo, hasa baada ya kufungwa barabara inayopita mbele ya gereza kuelekea hospitalini kwa watumiaji wa magari, ilikutanisha uongozi wa manispaa ya Iringa na uongozi wa jeshi la magereza mkoani humo na kutoa maagizo yafuatayo. Moja, uongozi wa manispaa ya Iringa kuandaa barabara mbadala itakayotumiwa na wananchi wanaokwenda hospitalini kwa kutumia gari. Mbili, uongozi wa manispaa uandae ramani ya ukuta utakaozuia matumizi ya barabara inayopita gerezani kwa kutumia gari. Ukuta huo ulilenga kuzuia magari kutoka eneo ambalo waenda kwa miguu wangepita bila kuingilia shughuli za gereza. Na tatu, baada ya kupatikana ramani ya uongozi wa gereza ulitakiwa kujenga ukuta huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi la magereza tayari limekwisha tekeleza maagizo hayo kwa kujenga ukuta unaotenganisha barabara ya watembea kwa miguu wanaokwenda hospitali kwa kutumia eneo la mbele ya gereza ili wasiingiliane na shughuli za gereza. Vile vile halmashauri ya manispaa ya Iringa imekwisha tekeleza agizo la kujenga barabara mbadala inayotumiwa na wananchi wanaokwenda hospitalini na magari. Hata hivyo, pamoja na kujengwa kwa barabara mbadala, gereza limeendelea kuruhusu magari yanayokwenda hospitalini kutumia barabara hiyo mbele ya gereza kwa wakati wa dharura.
Mheshimiwa Mwamwindi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ishu sio kujenga ukuta kuzuia mwingiliano kati ya wananchi wanaokwenda hospitali na magereza. Katika vikao vya RCC mkoa wa Iringa, makubaliano na Wizara ya Mambo ya Ndani ilikuwa kupatiwa eneo mbadala ili waweze kupanua ili hospitali ya mkoa wa Iringa ambayo sasa ni hospitali ya rufaa iweze kupanuliwa. Na halmashauri ya manispaa ya Iringa ilitekeleza agizo la vikao vya RCC. Magereza walipewa eneo mbadala ambalo liko katika eneo la Mlolo.
Na serikali kuanzia mwaka 1998 na 2000 imelipa fidia kwa wananchi wote waliokuwa wanamiliki eneo lile. Sasa swali, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama serikali imeshawalipa wananchi fidia na eneo liko pale kubwa la kutosha Wizara ya Mambo ya Ndani kuhamishia matumizi ya gereza pale, je, ni lini sasa eneo lile ni dogo, hospitali ya rufaa inatakiwa iendelezwe, na TANROADS walikuwepo pale wameshaondoka, wamepisha eneo hilo kwa ajili ya eneo la hospitali. Sasa ni lini Wizara ya Mambo ya Ndani itaondoa jeshi la magereza pale ambalo ni magereza eneo ambalo wanawatunza wafungwa pale? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani akubaliane na mimi kwamba Mheshimiwa Mwigulu amekuja Iringa, ameona hali halisi.
Mheshimiwa, naomba swali.
Mheshimiwa, naomba ni lini sasa magereza wataondoa matumizi yao pale na kuachia hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, anachokisema mbunge ni kweli na sisi kama wizara tunakubaliana naye kwa 100% ya mapendekezo yake aliyoyasema, na niweke sawasawa hivyo, manake nilikuwa naona Mheshimiwa Rita Kabati hapa anajiandaa kusimama ili alielewe kwamba wizara inaelewa kwamba kati ya hospitali na gereza kinachotakiwa kuondoka pale mjini ni gereza na sio hospitali. Na kwa kuwa hospitali ile inahitaji upanuzi, wizara inakubaliana na gereza kuhama pale kwenda kwenye eneo lingine ambalo na lenyewe liko ndani ya mji, lakini pembeni kidogo, kilomita kama 7 kutoka pale mjini, ili kuweza kuwa na nafasi ambayo hata kiusalama itaruhusu mazingira yale kuwa salama zaidi ya kutunza wafungwa. Lakini alichojibu Mheshimiwa Naibu Waziri ni kwamba wakati jambo hilo halijafanyika, tuna hatua za mpito ambazo tunazifanya zikiwemo hizo za barabara ile kupitika kwa dharura pamoja na masuala ya ukuta aliyoyasemea. Lakini kadri bajeti inavyoruhusu na taratibu zingine za ndani ya wizara za kutumia nguvu kazi zinavyoendelea, mpango ni huo wa kuhamisha gereza na kuacha fursa kwa hospitali ya mkoa kuweza kuwa na nafasi ya kutosha.
Tunamalizia na Mheshimiwa Nkamia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru nipa nafasi ni mimi niulize swali moja dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, gereza la Kondoa linahudumia wilaya ya Chemba na wilaya ya Kondoa. Gereza hili limejengwa mwaka 1919. Lina hali mbaya sana. Je, serikali haioni ipo haja sasa, pengine hata waziri aende tu aone pale kama kweli hawa wafungwa bado ni binadamu, lakini wanaishi kwenye mazingira mabaya sana. Askari wana hali mbaya sana, hata mkuu wa gereza anatembea na bodaboda. Je, Mheshimiwa Waziri, uko tayari hata kwenda tu?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana na mwaliko wa Mheshimiwa Juma Nkamia, na mara kwa mara Juma Nkamia amekuwa mstari wa mbele kuunga mkono jitihada na mahitaji yanayotakiwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani, ikiwepo nyumba za polisi, nyumba za askari magereza, zimamoto pamoja na uhamiaji. Kwa hiyo sina tatizo na kwenda wilayani kwake pamoja na wilaya jirani ya Kondoa ili kuweza kujiridhisha na mazingira hayo, ili kuweza kuweka utekelezaji mzuri zaidi wa ujenzi wa gereza ili wafungwa pamoja na askari waweze kufanya kazi katika mazingira ya usalama zaidi. Tutafanya hivyo baada ya bajeti yetu kuwa imepita.
Asante Mheshimiwa Waziri. Tunaendelea Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Maria Ndila Kangoye, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 170 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Maria Ndila Kangoye, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkakati wa kuongeza udahili ili kuongeza na maafisa ugani wa uvuvi ulianza kwa Wizara kuimarisha wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi FETA katika kampasi zake za Mbegani, Bagamoyo, Nyegezi, Mwanza, Kibirizi, Kigoma, Mwanza South, Mwanza. Vile vile, ili kuongeza udahili wa wanafunzi, serikali itakamilisha ujenzi wa kampasi za Mkindani, Mtwara, Gabimori, Rorya ifikapo mwaka 2019, ambapo kwa ujumla vyuo vyote vitadahili wanafunzi 2200 kwa mwaka ukilinganisha na wanafunzi 1200 wanaodahiliwa kwa mwaka hivi sasa. Vyuo hivyo vinazalisha wataalamu wa uvuvi katika ngazi za stashahada na astashahada na stashahada, ambapo hupata ajira serikalini, sekta binafsi na wengine hujiajiri wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa imechimba visima virefu 101 kwa ajili ya kujaza maji kwenye mabwawa ya kufugia samaki na marambo 1381 kwa ajili ya kunyweshea mifugo ambayo pia hupandikizwa samaki. Mabwawa hayo yamechimbwa katika halmashauri mbalimbali nchini, hususan maeneo kame. Mkakati huu wa kuwezesha ufugaji wa samaki unafanywa kupitia mkakati wa kuendeleza sekta ya uvuvi wa mwaka 2010, mkakati wa taifa wa kuendeleza ufugaji wa samaki na viumbe wengine kwenye maji wa mwaka 2009 na mpango mkuu wa sekta ya uvuvi wa mwaka 2002, yani the Fisheries Master Plan 2002. Vile vile mkakati wa ufugaji wa samaki umepewa kipaumbele katika mpango wa kuendeleza sekta ya kilimo ASDP2 utakaoanza hivi karibuni. Mikakati yote inatekelezwa chini ya mpango wa D by D, yani ugatuaji madaraka, ambapo utekelezaji wake unafanywa kwa ushirikiano na halmashauri. Pia wizara inatafiti na kusambaza teknolojia rahisi za ufugaji wa samaki ili kuwezesha sekta binafsi kushiriki katika ufugaji wa samaki kwa kuongeza ajira, lishe na kipato nchini, ikiwemo wananchi wanaoishi kwenye maeneo kame.
Mheshimiwa Kangoye, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri kutoka serikalini, napenda kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa sheria inawataka wavuvi wanaovua katika Ziwa Victoria, wakiwemo wavuvi wa mkoa wa Mwanza, kutumia nyavu za nchi 6 hadi 7 ambazo hazikidhi mahitaji ya uvuvi katika maji ya kina kirefu. Je, serikali ina mpango gani wa kuipitia upya sheria ya uvuvi ya mwaka 1973, sheria ambayo ilitungwa kabla hata samaki aina sangara hawajapandikizwa ndani ya Ziwa Victoria na imekuwa imepitwa na wakati? Swali la pili, je, Mheshimiwa Waziri na mbunge wangu wa jimbo la Buchosa, ni lini utakuwa tayari kuja mkoani Mwanza kukaa na wadau ili kuweza kusikiliza kero zao na changamoto zinazowakumba katika uvuvi ndani ya Ziwa Victoria? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Maria Kangoye, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria namba 22 na maboresho ya kanuni zake kama yalivyofanywa imeweka aina za nyavu ambazo zinaruhusiwa kutumika katika maji baridi, kwa maana ndani ya maziwa yetu, na aina za nyavu ambazo zinaruhusiwa kutumika katika uvuvi baharini. Sasa utafiti ambao umefanywa na wataalamu wetu kwa muda mrefu ulibaini kwamba nyavu zenye matundu saizi ya chini ya inchi 6 zinasababisha uvuvi kutokuwa endelevu ndani ya maziwa yetu. Sheria hii imezingatia pia aina za samaki waliomo ziwani na imewekwa ili kuhakikisha kwamba samaki aina kadhaa hawatoweki na aina zingine wanaendelea kuzaana kwa ajili ya matumizi ya wavuvi wenyewe na watu wengine wanaohusika na suala hili la uvuvi. Tulichokifanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mimi binafsi nimekwisha kutana na wavuvi wa mkoa wa Mwanza na maeneo mengine, sio mara moja, mara kadhaa. Na mara ya mwisho tulichokubaliana ni kwamba utafiti wa pamoja ufanyike tena kuangalia mesh size na lile swala la kuunganisha nyavu, yani double tatu, double ngapi, double tisa, ili tuweze kujua kwa kushirikiana ni njia gani sahihi ya kuendesha uvuvi katika ziwa Victoria. Na swala la kukutana na hawa wavuvi, mimi nakutana nao kila mara ninapokuwa jimboni. Asante sana.